Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, na mara baada ya ziara ndefu sana ya makongamano ya CASFETA ambayo yamefanyika katika maeneo mbalimbali ya taifa la Tanzania, na sasa tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa idara hii ya CASFETA Taifa atuambie yale ambayo yamefanyika katika maeneo yote ambayo makongamano haya yamefanyika. Mkurugenzi, mtazamaji anatamani kufahamu sasa yale ambayo yamefanyika katika makongamano yote katika mikoa yote ya Tanzania. Karibu na utueleze hayo ambayo yamejiri huko.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa ETV ya Jibu, na kusalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Mchungaji Sadiki Filipo Hezron, ni mkurugenzi wa huduma hii na idara hii nzuri ya CASFETA, yani the Christ Ambassador Students Fellowship Tanzania. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia kuandaa makambi ya Pasaka mwaka 2023 ambayo yamefanyika mikoa yote Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Na mkazo au muhimizo mkubwa wa makambi haya, na ndivyo itakavyokuwa kwa miaka yote, ni juu ya uamsho. Kwa hiyo tumepita mikoa yote na kesho Jumapili mikoa yote itakuwa inamaliza. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu. Na hiyo ndio inaleta ile maana ya kwamba ukiamua kutenda sawa sawa na maagizo, ye Mungu yupo kwa ajili ya kusaidia na kuwezesha. Kwa hiyo tumeona vijana wengi wamepokea, wamefunguliwa, wamesaidiwa, wamehamasika. Tunaposema uamsho, tunajumuisha maeneo yote, katika maeneo ya kiroho na katika maeneo ya kimwili. CASFETA tunashughulika na vijana walioko vyuoni na mashuleni wa Kipentekosti na wale ambao sio wa Kipentekosti ambao wanatamani kuwa sehemu ya mabadiliko kupitia idara hii au huduma hii ya CASFETA. Kwa watu wengi sana wameokoka, kila mkoa unapofika watu wameokoka na watu wameamua, watu wamebadilika. Tunapopambana sasa hivi serikali inaposhughulika na mporomoko wa maadili, tunasikia ushoga, tunasikia usagaji na mambo mengine. CASFETA katika makusudi yake ilishaweka pia moja ya makusudi ni kushughulika kukemea na kukataa na kupinga vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi tunapoona kuna mwamko mkubwa wa vitu kama hivi, CASFETA tushaanza muda mrefu na tushaanza kushughulika, na tunaamini kabisa kupitia CASFETA taifa litapona. Maana tunashirika tuna serikali, sisi tunashiriki katika kutengeneza moyo. Maana moyo ukipona, maana yake mtu anakuwa na hofu ya Mungu, na mtu akiwa na hofu ya Mungu hawezi kutenda dhambi. Moyo ukipona, huyu mtu atakuwa mfanyakazi bora mwenye maadili mazuri katika ofisi yake. Kwa nini? Hatafanya yale kwa sababu anamuogopa bosi, anamuogopa mkurugenzi, anamuogopa meneja, anamuogopa mtu mwenye mamlaka. Hapana, ni kwa sababu ya kila alichojengewa uadilifu, kwamba atakuwa anafanya kwa hofu na kwa nidhamu, kwa sababu Mungu ndivyo anavyotaka, sio mwanadamu. Kwa hiyo tunatii mamlaka ya nchi kwa mujibu wa sheria, lakini sisi tunaenda mbali zaidi. Biblia imesema tini mamlaka iliyowekwa. Kwa tunapotii mamlaka ni kwa sababu Mungu ndivyo amesema. Lakini pia wana CASFETA wanafanyika baraka kubwa sana wanapopona kupitia mafunzo mbalimbali wanaopewa katika makongamano kama haya. Wanaenda kufanyika baraka katika makanisa yao mbalimbali, makanisa ya Kipentekoste. Maana baada ya makambi watu wanarudi kwenye makanisa yao mbalimbali sasa. Wakirudi kule wanarudi na ule moto. Ule moto unakwenda kusaidia kuibua hali ya nguvu pale kanisani. Kwa hiyo tuwaombe wachungaji kule wawapokee watoto wao ambao tayari walikuwa katika training center, sasa kufundwa, kusaidiwa, kuwezeshwa. Tunatumia mifumo hii na imani hii ya Kipentekosti. CPCT kuna misingi 16 ya imani ya Kipentekosti, na CASFETA ndio tunatembea mle mle, maana tuko chini ya CPCT. Ni kweli kanisa mdhamini ni kanisa Tanzania Assemblies of God, ndiye mdhamini na ndiye mlezi, unaona, na ndiye alianzisha kichombo cha CASFETA, lakini kichombo amekiachilia kwa makanisa yote ya Kipentekosti, unaona, na ndio maana anahusika katika malezi pamoja na makanisa yote ya Kipentekosti. Lakini mwisho wa siku hao watoto hao vijana walioko sekondari, walioko vyuoni, wanarudi kwa wachungaji wao kuendelea na taratibu za kimakanisa huko waliko.
Kwa hiyo niwashukuru sana pia kanisa mdhamini kupitia Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kuendelea kutoa sapoti, kuendelea kuwa karibu na hiki chombo, na ndio moyo wake kuona kwamba Upentekosti Tanzania sio tu kanisa la TAG, Upentekosti kwa madhehebu yote ya Kipentekosti nchi hii ndio moyo wa askofu mkuu. Kwa na CASFETA ndio hivyo hivyo inachukua Pentekosti yote. Ameweka sapoti kubwa sana, amekuwa akitufadhili kifedha, kimawazo, kuwezesha viongozi ili tukafanye vizuri kwa lengo la kulifaa kanisa na mwisho wa siku pia tulifae taifa la Tanzania. Asante sana.
Umezungumzia swala la kupanua wigo zaidi kutoka hapa Tanzania kwenda mataifa mengine. Pengine mmepanga kwanza na mataifa gani?
Kuna baadhi ya mataifa ambayo yanafuatilia mambo yanayotokea katika taifa la Tanzania kupitia huduma ya CASFETA. Kwa mfano sasa hivi katika kambi la CASFETA Dodoma tuna mtu ametoka Uganda, mchungaji. Lengo lake ni kuja kujifunza tu CASFETA tunafanya nini. Amejifunza na hata leo tulikuwa na maongezi naye, anasema hiki kitu lazima kianzishwe Uganda. Kwa hiyo hapa anarudi Uganda akiwa na ujumbe mkubwa na anakwenda kufanya maandalizi, kufanya ile organization na wachungaji wenzie, ili kwamba basi siku moja tuende tukafanye misheni Uganda, kuanzisha CASFETA ya Uganda. Sasa itakuwa the Christ Ambassador Student Fellowship Uganda. Kwa sisi tuko tayari Uganda na mataifa mengine, Msumbiji, South Africa, Botswana, Zimbabwe. Kuna watu wanatupigia simu, tunaongea, wanataka partnership katika huduma hii ya CASFETA, na sisi tuko tayari na ndivyo tutakavyofanya, maana ni agizo pia. Tanzania tumejitanua, CASFETA imeenea, imekuwa inaenda vizuri, tunatamani na mataifa mengine basi yawe na huduma hii nzuri kwa ajili ya taifa na kanisa.
Pengine sasa kwa kumalizia, ni nini sasa wito wako kwa wana CASFETA wote Tanzania?
Wito wangu kwa CASFETA Tanzania, moja, wadumishe umoja wa Kipentekosti na mshikamano. Tuko kwenye nyakati ambazo pia sasa hivi kuna mfumuko mkubwa sana wa huduma na madhehebu mbalimbali, na mengi yanajiita wameokoka ni wa Pentekosti, lakini kimafundisho sio sahihi. Na wengi hata ukisikia wanavyofundisha wanavyohubiri, unaona kabisa lengo kubwa pia ni kuharibu, kuitukana Biblia, kuharibu ule msingi wa kibibilia. Na unajua wakiwekeza kwa vijana ubaya, basi ni kuharibu imani na ni kuharibu pia taifa. Maana taifa linahitaji watu waliofundwa, waliotengenezwa kutoka kanisani huku ili walifae. Lakini kama huku watakuwa wameharibika, kule watakuwa waadilifu na wataweza kufanya vizuri hata kwa taifa lao na kwa viongozi wao. Kwa ndio maana sisi CASFETA tunajitahidi sana kutunza na kulinda ili misingi yetu ya imani, ili hao vijana waibuke basi kwa ajili ya faida, sio kwa ajili ya hasara.